Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kutufuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji, ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili pia ya kuzidi kusema na kutuonyesha yale yaliyopo, yajayo na yatakayokuja baadaye, ili tuweze kuhabarishana, ili kila mmoja ajue ni hatua gani anaweza kuichukua kwa ajili ya kuweza kumkaribia Mungu na kumpinga shetani, ili moja kwa moja atakapokuja Mwokozi wetu Yesu Kristo atukute tu tayari na tu safi kwa wakati ufaao na wakati usiofaa. Kwa ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatufuatilia, ninamsihi Roho Mtakatifu kwa uweza wake na hekima yake na maarifa yake apate kunitumia tena kwa muda huu na wakati huu, ili nikaweze kunena ama nikaweze kusema juu ya yale yaliyoujaza moyo wa Mungu, ili kila mmoja ajue nini Mungu anachowaza kwa ajili ya wanadamu wa sasa, ajue nini Mungu anachowaza kwa habari ya dunia. Maana Mungu akasema kila alichokiona anachowaza mwanadamu moyoni mwake ni baya tu, na ndipo Mungu akahuzunika moyo, ndipo alipoamua kusema ni mwisho wa kila mwenye mwili. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba kuna matukio na matendo ambayo ya hivi zama tulizopo tunaona vitendo vya uovu vimezidi, upendo wa wengi umepoa. Maandiko yanatueleza kabisa siku za mwisho watu watakuwa wakipenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Matukio yanaelezea kwamba zitakuwepo nyakati za hatari na uovu utaongezeka, kuzimu itaongeza tamaa zake. Ni vitu vingi sana ambavyo tunaviona sasa. Kwa hiyo ninakujuza tu yale yaliyojaa katika moyo wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwamba ameona katika mioyo na ameona katika wanadamu duniani kwamba kila wanachokiwaza, kila wanachotenda hawaenendi kwa matendo yanayompendeza, na kwa kuwa hawaenendi katika hali ya upendo, hawaenendi katika hali ya kumheshimu Mungu, kwa hiyo inamlazimu Mungu katika moyo wake awaze na kukusudia baya na wala sio jema. Kwa hiyo moja kwa moja ni maono, bila kupoteza muda, ni maono ya matukio yatakayojiri ama yatakayotukia miaka tunayoiendea. Tunamaliza mwaka 2023, miaka sasa tunayoiendea, maono niliyoyaona yananisikitisha sana na yananihuzunisha moyo, na ndipo nimefikia hatua nikaona kwa mujibu wa vifungu vitakatifu vya Biblia namna gani vinathibitisha kwamba ni kwa kiasi gani Mungu amechoshwa na wanadamu, ni kwa kiasi gani Mungu amechoshwa na maovu. Mpaka katika matukio niliyoona, nimeona tu uthibitisho moja kwa moja wa ili andiko. Yanasikitisha sana, yanasikitisha sana, na narudia tena, yanahuzunisha sana. Katika tukio niloona moja kwa moja, najaribu kukueleza yaliyojaa moyo wa Mungu. Najaribu kukueleza ambapo nini Mungu anawaza sasa hivi kwa waovu. Ninajaribu kueleza kwamba ni nini Mungu anachotaka kukitekeleza kwa wale wanaojifanya kuwa marafiki wa dunia, hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa Mungu anawaza nini juu ya adui zake? Ukiona kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 6 unasema, Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali. Hivyo nimeona maono kwa miaka hii tunayoiendelea.
Hatuangalii tuliopita, yametokea matukio mengi na bado watu hawajajua kwamba hasira za Bwana bado zingalimo ndani ya moyo wake. Bado watu hawajatambua hayo. Lakini maono ya matukio yatakayojiri kwa miaka tunayoiendea, cha kwanza nilichokiona volcano. Na volcano hii hasa katika milima, na ilikuwa ni volcano ya moto. Na vile vile nikaona moto, ukiacha volcano nikaona moto. Vile vile wanyama, magonjwa na maporomoko ya udongo, nikiwa namaanisha kwamba ardhi muda mwingine nayo itapasua nyufa na watu watamezwa. Kwa ardhi itafunua kinywa chake, kwa maana Mungu amegairi kwamba kwa nini amemfanya mwanadamu, na akahuzunika ndani ya moyo wake, akasema basi nitamfutilia mbali mwanadamu na mnyama niliyemuumba. Nikasikitika sana, na watu walikuwa wanakimbia, lakini hauwezi kuikimbia hasira ya mwanakondoo inayokuja. Watu wakajaribu kukimbia, lakini kule wanakokwenda moja kwa moja moto unatokeza katika ardhi, moto unatokeza katika nyumba wanazokimbilia. Kwa kweli ungeyaona maono hayo, ungebadilika kuanzia leo. Kwa kweli ungeiona ghadhabu ya Mungu anayoiwaza kwa siku hizi tunazoendelea, kwa miaka hii inayojiri. Hakika dunia tungekaa katika hali ya magunia, tukalia, tukalia, tukamwomba Mungu mpaka kupelekea Mungu tuugeuze moyo wake ili aweze kugairi aliyoazimia kuyatenda katika dunia. Yalinihuzunisha sana. Na moja kwa moja, ndugu msikilizaji, nitasoma vifungu vitakatifu vya Biblia vinavyotupa uthibitisho tosha kwamba kwa nini Mungu ametaka niseme na wewe, kwa nini Mungu ametaka nizungumze na wewe, na hata wale walio wateule wasije wakaienenda na kuifuatisha namna ya dunia hii kama wale waliokusudiwa kuangamia, mkaja mkaangamizwa wote, kwa maana jehanamu ya moto haikuandaliwa kwa ajili ya mwanadamu, bali kwa ajili ya shetani na malaika zake. Kwa Mungu amekusudia kuangamiza, na sio kuangamiza kabisa. Hawezi kumwangamiza muovu na mwenye haki. Kwa hiyo kama ni mwenye haki, endelea kuishi katika haki. Maana anasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu, Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana utasoma hapa. Robo shikaraba santa. Sante Bwana, sante Roho Mtakatifu. Ufunuo 22, Ufunuo wa Yohana kitabu cha mwisho. Ufunuo 22 mstari wa 11 inasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Kwa hiyo katika hali Mungu ameona wengi wanafanya dhuluma. Wanamdhulumu mtu nafasi yake, wanamdhulumu mtu cheo chake, amepata, ameshinda kabisa urais, ameshinda kabisa ubunge, ameshinda, wanamdhulumu. Mtu amepata kiwanja chake, wanamdhulumu. Mtu amepata nafasi nzuri kazini, mwingine tu mwenye fedha yake anajua kutoa rushwa, anadhulumu. Mwingine anamdhulumu mtu sehemu ya kiwanja. Haya ndiyo dhuluma zina. Kwa Mungu anajaribu kueleza, kama ni unadhulumu acha, lakini kama unaendelea kudhulumu, endelea kudhulumu. Na mwenye uchafu na aendelee. Hapa anasema na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki. Kama unatenda haki, endelea kutenda haki, maana Mungu hatamwangamiza muovu na mwenye haki. Na mtakatifu azidi kutakaswa, kwa maana asema, tazama naja upesi kumlipa. Anasema anakuja upesi, na ujira wangu huu pamoja nami, kumlipa mtu kama kazi yake ilivyo. Kama kazi yako ni kudhulumu, unakuja kulipwa.
Na yale yanayokuja kama hali ya kulipwa, ndio hizi volcano nilizoziona. Ndio hii moto. Moto nikauona umeacha kula miti. Moto nikaanza kuona hauhangaiki tena na misitu. Nikaona tena moto hauhangaiki tu kuunguza nyumba. Kama tunavyoona matukio katika mwaka huu 23, mwaka 22 misitu Australia, kisiwa cha Hawaii Marekani, Tanzania, masoko, mashule, mabweni, matranka, wanafunzi wanajikuta wanapoteza vitendea kazi vya sasa hivi sijaona tena kwamba ni vitendea kazi vinaungua ama ni nyumba, nimeona watu. Kwa kila mmoja anakuja kulipwa kwa kadri ya ambavyo anavyodhulumu, kwa kadri anavyoendelea kuwa mchafu. Na yule mwenye haki azidi kuwa mwenye haki na mtakatifu azidi kujitakasa. Kwamba wewe ambao unataka kuepukana na volcano, moto, wanyama wabaya, wanyama wakali kuingia kwenye makazi ya watu, hicho pia ni kitu ambacho kitajiri katika miaka tunayoiendea. Magonjwa yasiyo na tiba ya mlipuko, watu wakiwaza yamemalizika kama uviko, magonjwa ya maambukizi kwa haraka, maporomoko ya udongo, mawe, maporomoko ardhi, kupasua nyufa na watu kumezwa, kwa wale ambao wanaendelea kudhulumu. Hichi ndio kitakachojiri katika ulimwengu. Kwa hiyo acha mara moja, kama ni dhuluma unataka kuwa salama na kuwa sawa na Mungu na kutaka kuwa vizuri na Mungu, basi tutubu, tuzae matunda ya toba, tuzae matunda mazuri ambao sio dhuluma, tuzae matunda mazuri ambao sio uchafu, kama kwenye mambo wanavyokufuru watu wanavyofanya uchafu, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, ni uchafu. Kulala na wanyama ni uchafu. Kwa hiyo yapo matukio yatatokea katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, lakini watakaopigwa zaidi mabara ya Ulaya. Lakini Waafrika wanatoka wanaiga utandawazi, wanaiga uzungu. Hivi ndivyo vitakavyopelekea katika baadhi ya Afrika, nchi za Afrika nazo zitakabiliana na volcano, moto kuunguza na watu, baadhi ya watu ambao hawataki kusikia, wengine kuondoka kwa magonjwa ya mlipuko, wengine kuondoka na maporomoko ya maji, udongo, nyufa kupasuka. Ndio vitu ambavyo Bwana akasema ardhi itafunua kinywa chake na kumeza. Mungu ana zana nyingi sana za kuadhibu watu. Kwa hiyo kama uko tayari kutaka kuwa salama, tengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu haya asikupate. Kwa maana mimi ni mjumbe tu. Mimi natumika tu kusema kile nilichoona, na akanithibitisha akaniambia yale uyaonayo uyaseme, na usiposema mtu yoyote ili abadilike atengeneze na mimi, mtu yoyote atakapoondolewa na we ili yale uliyaona niliyokujuza, hakika yoyote atakayekufa katika uovu wake, damu yako, damu ya yule atakayekufa katika uovu, kama ungekuwa umemuonya na kumuonyesha yanayokuja, basi angeikoa roho yake. Lakini kama utamuonya na roho yake ama uhai wake ukapotea, nitaitaka damu yake katika mikono yako. Na mimi siko tayari kudaiwa damu ya Mtanzania yote, Mkenya yote, mtu wa Uganda yote, mtu wa Ethiopia, mtu wa Burundi, mtu wa Kongo, watu wa Ulaya, wa China, wa Japani, watu wa bara la Ulaya. Sipo tayari kudaiwa damu yako. Unapopata ujumbe huu, mfikishie na mwingine. Siko tayari kudaiwa. Ndio maana hata kitabu hichi cha Hezekia kinanieleza katika Hezekia 3 mstari wa 11. Haya, enenda uwafikirie watu wao waliohamishwa. Enenda uwafikirie watu wao waliohamishwa kwa wana wa watu wako, ukaseme nao na kuambia Bwana Mungu asema hivi, kwamba watasikia au kwamba Hawataki kusikia. Mmehamishwa. Anapoongelea kuhamishwa maana yake nini? Hamwendi sawasawa na sheria za Mungu. Mmehamishwa, mnatenda uchafu. Mmehamishwa kwenye kukaa katika usafi, kutenda katika haki, mnadhulumu. Maanake kuhamishwa ni mmegeuka upande. Hamtaki kumgeukia Mungu, hamtaki kuangalia Mungu anachonena. Mmehamishwa kifikra, mmehamishwa kimtazamo, mnajiangalia ninyi wenyewe, mnajiangalia kujilimbikizia mali kwa kudhulumu, mnajiangalia kwa kujilimbikizia vyeo, kwa kupendelea kwamba watoto wako ndio wapate nyadhifa, watoto wako ndio wapate hata wakuongoze hata urais kwa sababu tu babu yao au baba yao. Kwa hizi nazo ni dhuluma, na huku mnawaacha wale ambao nao wanapaswa kushika nafasi hizo, mnaziteka kwa sababu zimo katika uwezo wa mikono yenu. Hichi ndicho ambacho nimekiona kitakachokabili katika dunia. Na Ezekieli 2:2 inasema, naye aliposema nami na kunionyesha hayo, roho ikaniingia. Kwa neno lile lilipokuja na maono yale yakaniingia, na nikasimama, na yaliponiingia yakanisimamisha, na kwa huzuni ndani yangu, na kwa hali ambayo kwa kawaida mwanadamu ungeona yanayotokea, hakika ungetafuta Mungu sasa hivi tunavyoongelea. Kwa hiyo nikamsikia yeye aliyesema nami akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli. Hapa tuongelee wana wa Israeli tukimaanisha tu taifa la Israeli wanaofanya vita sasa. Tunaongelea na wale wa Israeli wanaomng'ang'ania Mungu awabariki. Maana hata Yakobo akamng'ang'ania mpaka ikafikia hatua akaitwa, akasema utaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli, maana yake aliyebarikiwa. Kwa wako ambao wanamng'ang'ania Mungu, wako ambao wanamcha Mungu Afrika, tena zaidi Afrika. Huko Ulaya ni kwa kiasi kidogo sana. Kwa huko watapitia vingi, japo sio kwamba Afrika watapita. Sio kwamba mataifa haya nayo ya Afrika, maana wapo wanaomcha Mungu na wapo wanaoendelea kudhulumu, wapo wanaendelea kufanya uchafu. Hao watakutana na ujira wa Mungu ulio mkononi, kumlipa mtu kadri ya matendo ya dhuluma yake, uchafu wake na kadhalika. Na akaniambia, mwanadamu, na kutuma. Kwa hiyo hapa nimetumwa ili niwaambie wana wa Israeli na kwa mataifa wanaoasi. Mataifa ni wale watu ambao hawana hata muda na Mungu. Naongea na mataifa yote ulimwenguni, naongea na falme zote ulimwenguni. Walioniasi mimi, mmemuasi Mungu, mmemuacha Mungu, mmeacha kutii maagizo yake, sheria yake, mnawatesa watu wake kwa dhuluma, kwa kutotendea haki. Mmeniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Mungu anaona hata hivi leo mmemkosa. Ndio maana akaona agairi, akahuzunika moyo, akasema basi umekuja wakati wa kumfutilia mwanadamu mbali. Ndio volcano niliyoiona na moto moto usio tu kuunguza nyumba, misitu, watu kuteketea kwa moto, wanyama wakali nao kuangamiza watu na kuharibu hata mazao, magonjwa ambayo yanaingia katika maisha ya mwanadamu na kupoteza uhai wake kwa dakika chache, maporomoko hayawezi kuacha salama ya udongo, ardhi kufunua kinywa chake, unakimbia. Maandiko yanasemaje? Mungu akimbiwi, tengeneza na Mungu ili hata hasira zake zinapokuja, zinapowaka, ardhi inashuhudia na mbingu inashuhudizwa uovu wote na inaandika matendo yako. Kwa hiyo ardhi inaweza ikasema huyu asimezwe, kwa sababu hata mbingu na ardhi vinashuhudizwa unavyomtenda Mungu uchafu na unavyodhulumu. Hata hiyo ardhi unayokanyaga unamdhulumu ndugu yako, unamdhulumu nafasi yake aliyoshinda, ardhi nayo iliyokubeba. Mungu anasema kwa kuwa umedhulumu na ukiona kana kwamba utamiliki ardhi uishi milele, hiyo hiyo ndo itafunua kinywa na itakumeza. Kwa hiyo badilisha namna unavyowaza na namna unavyofikiri na kuiona kama dunia ni ya kuishi milele, na kuona kana kwamba elimu, cheo ulicho nacho ni sehemu ya kukandamiza wale ambao hawana vyeo, wale ambao wanalilia nafasi zao. Kwa hiyo moja kwa moja zitaachwa, zitapotea. Na ndipo Bwana akanambia, mwanadamu, katika Ezekieli 3 mstari wa 17, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi hata katika nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, uwape maonyo haya yatokao kwangu. Haya ni maonyo yatokao kwake Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Asemapo, mstari wa 18, nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa kwa dhuluma, utakufa katika uchafu, kwa maana iwaja katika miaka tunayoiendea kuwalipa na kuwapata na haya matukio ambayo amenionyesha: volcano, moto, wanyama, magonjwa, maporomoko na ardhi kufunua kinywa na kuwameza. Nimwambiapo huyu mtu mbaya, hakika utakufa, hora bashaka rababa santa, na wewe usimpe maonyo wala usiseme na huyo mtu. Na mimi nasema mpaka na viongozi, maraisi wa nchi zote za Afrika na dunia kwa ujumla, kuwaonya kuacha dhuluma. Mtu ameshinda nafasi yake ya urais, mpe nafasi yake. Mtu ameshinda nafasi yake ya ubunge, mpe ubunge wake. Mtu ameshinda nafasi yake, mpe kile ambacho ni haki yake kupata. Manake vyote unavyovinang'ania na kuwaweka wasiostahili wataviacha. Kwa hivi ndivyo ambavyo Bwana akasema, wewe usipowapa maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya, ili kumuonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa. Lengo la Mungu anataka uache dhuluma, uache uchafu, uiokoe roho yako. Mtu yule mbaya usipoweza kumwambia, Bwana asema mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Na mimi nimenawa damu yako, rais yoyote yule wa Afrika na nje ya Afrika, unayedhulumu haki ya wenye haki, unayedhulumu kiwanja cha ndugu yako, baba yako, unadhulumu haki za wajane, unadhulumu haki za yatima, mimi damu yako haitahesabika. Acha mara moja. Lakini Biblia inasema, mstari ule nikiwa naenda kuhitimisha, Ezekieli 3 mstari wa 19, lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye haachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umeiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumuonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kama ni mwenye haki alafu ukawa umetenda haki, alafu baada ya hapo ukaendelea kutumainia uovu, ile haki unayoifanya na huku ni muovu haitakuokoa. Kwa Mungu anachotaka unapotenda haki, uovu usionekane ndani mwako. Bali namalizia kwa Ezekieli 3:21, bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Kwa hiyo yule atakayekubali amejiokoa roho yake. Mungu Hapendi mtu yoyote afe. Gairini, gairini maovu yenu, dhuluma na uchafu na ufisadi na adha za kila namna, ili mkapate kuishi. Mbona mnataka kufa? Kwa maana Mungu ameshagairi na ameazimu moyoni mwake kuleta mabaya juu ya wale wasiobadilika. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na wote wenye mwili. Amen.